Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, ni kweli wanawake wa Arusha wanaswaga za kiume?
Ungemuuliza dada.
Mimi nilianza kuulizwa wakati nafika Sadala, kwamba huko natoka nasikia wanawake wenu kule la Arusha wanaswaga ya kiume, nikasema hamna.
Utaulizwaje wewe wakati mwanamume?
Sasa leo nikasema niulize hapa live mbele yako usikie mwenyewe kabisa. Mama tuambie.
Eh.
Mimi sijaelewa vizuri, hebu niambie nielewe Kiswahili sasa.
Za kiume zile anaweza akavaa kiume, ajibu ukimwambia salama na safi, nakwaje
Okay.
Ah, mavazi mtu anavaa kutokana na alichopenda.
naaje, kisa la sema.
Kama mi nimevaa suruali hapa, na maana vazi nalopenda, naenda kazini.
Labda nikufafanulie tu hiyo kusema swaga. Kusema swaga inamaanisha hivi.
Tabia.
Kule ukienda kwenye mikoa mingine unakuta wakina mama wana ile halo, kitu ambayo mwanaume hawezi
Na wewe umejifunza hiyo.
Masai nimefika.
kufanya hivi. Mwanaume hawezi kufanya hivi.
Arusha hamna Kiswahili, yani watu ni kazi tu. Hamna mwanaume, hamna mwanamke. Sasa Dar es Salaam tofauti na Arusha. Kule watu wanapenda mambo ya kucheza starehe nini, huko hamna.
Kwani starehe mbaya?
Ah, starehe nzuri.
Kwa hiyo ananiambia kwamba upendi starehe?
Ah, kila mtu anapenda, lakini watu wa Arusha hawako kistarehe sana.
Eh?
Ndio maana kuna baa zingine, yani unaweza ukakuta da kuna baa ambazo wanakaa mziki unachezwa, lakini Arusha huwezi kukuta. Watu wanatoka kazini wanaenda nyumbani.
Kwa mfano jazia hapo unakuta sehemu nyingine mwanamke kubeba zege ni shida, lakini Arusha wanabeba zege,
Eh, wanabeba zege?
Ah.
wanabeba zege, wanachimba, wanabeba tofali.
Kweli mimi siwezi kubeba zege kusema kweli.
Yaani
Asilimia kubwa sasa hivi saidi ya fundi ni wanawake.
Mimi ni fundi mjenzi na kuna wakina mama wengine nawafahamu ni mafundi wenzangu. Ukikutana naye mnagongeana kama jinsi wanaume wanavyosema oya.
nipe tano, anakwambia jake mieti.
Eh, eh.
Nao ni wakina mama.
Na wale ni wakina mama, lakini tayari amechukua ile swaga za ki kama mwanaume.
Eh.
Kwa hiyo yuko unaposema hivyo ni kweli.
Ni kitu gani kinasababisha mpaka mwanamke anakuwa anaswaga ya kiume kama hivyo, anakuambia nipe tano?
Mwanamke kama alivyosema kwamba wanakuwa wote wanabeba zege, afu wanasalimiana nipe tano. Mwanamke kwanza ni kioo cha familia kwa maisha sasa hivi. Sasa hivi mwanamke ndio kioo cha familia, yaani mwanamke anachacharika kwa hali yoyote ile, akipata shilingi 1 ndo ananyanyua familia. Kwa hiyo anapokuwa pale kazini haoni sababu yuko na mwenzake anabeba zege alafu aanze kusema sijui habari ya saizi, yaani tunaenda kikazi zaidi.
Wengine waga yani ile tabia kwamba wamezaliwa nayo. Unakuta ni mtu amezaliwa lakini akawa na hiyo tabia, yani hata mwenendo anapotembea unaweza sema labda hata kwa wanaume pia ipo. Kuna mwanaume utamuona ana yani zile ana tabia za kike kabisa yani.
Arusha ushirikiano ni mkubwa. Ule ubaguzi wa kumshangaa kwamba kwani hivi hauko hapa Arusha. Kwa hiyo ukimwona mwanamke ana zile swaga ni kwa sababu ya yani ni ule ushirikiano wa yale majukumu yale ambayo hayana madhara kama yeye mwanamke. Mwanaume kushirikiana naye hayaathiri chochote, ni sehemu ya maendeleo bila kujali chochote.
Sasa
Kwa hiyo ukiona zile kwa kweli ni yale mambo ambayo hayana athari yoyote, yanaongeza ushirikiano mkubwa. Ukuta wanawake sasa hivi unakuta wanaume nao ukiangalia wako kwenye masuala ya upishi bila kujali. Ukiangalia wamama wapo na sio leo, ni sehemu kwamba sasa haina madhara kwake, ni sehemu ya uwajibikaji. Lugha kama ile ukiangalia kama wanaume watakuwa wanapigiana wenyewe hivi, inamwathiri nini mwanamke kama ni furaha tu basi.
Sasa unapoingia unakuja nyumbani yako, unafika mke yako anakuambia niaje msela wangu, mbona leo nichelewa sana chele yangu ase.
Ah, hapo kaka unatuonea, bwana, hapo anatuonea.
Mfano nimesema mfano kwa sababu anasema nipe tano.
Hapo anatuonea hapo.
Msikilize, msikilize kwa nini anasema na
Hapo unatuonea. Ina maana mimi nikiwa na ndoa, mme wangu mnajua ndoa ni nini.
Kwa nini naone?
Mimi nikiwa natafuta kazi huko kazini huko ndo nachacharika kikazi, lakini nikiwa nyumbani nina mume, niko kwenye heshima ya ndoa, niko tofauti na napokuwa kijiwe. Kijiwe ukisaka unavaa sura ya kazi.
Aya, sasa ile makati yetu ya kufurahi imefika. Twende kwenye kona ya kichekesho.
Nakuza kuibua sasa hivi. Wewe bwana, nini umeniletea?
We, we, mbona mnanishituka?
Umeniletea nini? Nilikwambiaje?
Nisema anataka mwanamke. Meenda meletea, mesa kuletea wewe na
Umeniletea matatizo haya. Nilikwambia ndio nataka mwanamke, lakini sio kama huyu. Mwanamke ana mambo ya kiume kabisa.
wewe nataka niletewe mwanamke. Mempa wewe hii kitu ya Arusha, mempa wewe.
Yaani bora hata ungeniletea mkogodi, sio huyu.
Njake mieti. Sawa.
Nisikize chali yangu.
Mimi ananizingua.
We nasingulisha, we ndio nasingulisha.
Sana, nisikilize, usipende kupayuka. Ndio mwanamke ile ana mambo ya kiume huyu, yani kama mwanamume mwanamke.
Lakini si wa kike.
Ndio hakiki, lakini wanawake hawa wanarusha na matatizo. Ndio maana kwa sababu uliniletea nimeamua kukuletea mwenyewe. Nitaishi naye vipi?
Ndio. Una iya. Ndio.
Ni bora niende zangu nikavue kambale.
Hata awe sio mimi we. Mi kweli niona na mambo ya kiume. Kumbe kweli. Nijua leo. Aya, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Mfano sasa hivi ukaenda ukatembea mtaani, hutamkuta mama aliyoko nyumbani, hata yule mwenye mtoto mchanga amefunga mgongo. Kazi ziko nyingi, hata za kuuza matunda. Sasa da ukienda utakuta mtu mpaka saa 4 analala. Unalala nyumba yako hiyo?
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo unaichukuliaje ukikuta kama unakuwa na mwanamke ambaye anakuwa katika swaga za kisela? Swaga za kiume.
Mimi nikiwa na mme wangu kule niko na mme wangu.
Eh.
Heshima yote. Nikiwa kazini usela. Sasa ndio nimekuambia kwa mfano kama hapa kakaangu hapa mimi na mazaga.
Ndio. Mazaga.
Mimi na mazaga kwa mfano kama hii perfume nauza. Sasa nikaenda nikakuta
Unaona kashaanza hapo,
Unaona
msela kama wewe
kashaanza hapo.
sasa tayari hapo.
nakwambia na kaka za saizi hai kitu kipya hichi
Eh. Eh.
Unaanikwa kipi?
Eh.
modo hii.
Eh.
Ndo naanza biashara hapo. Sasa nitafika kwako nianze kuambia za saizi.
Sasa ndio namuuliza.
Mimi habari za saizi za nini kakaangu?
Kwa Arusha kwanza tumeshazoea. Hata mbibi, kuna mbibi mmoja anakaaga kitu hiki hapa.
Ndio.
Akipanda gari kama ya kwako,
Anaitwa chali ya ngumu.
Yaani msingi
yani utacheka mpaka ufurahi.
Anaitwa chali ya ngumu.
Yani ni kama yani msela kabisa.
Kama umemwoa mke wako labda ni msanii, kwa hiyo ina maana ikiwa ni msanii, ina maana haujui kwamba yuko kule kikazi, ameenda kule kisanii, atafanya kazi ya usanii au ni mhubiri.
Ehe.
Kwa hiyo unategemea kwamba akirudi ndani ya ndoa kwamba hujui kwamba hapa anatumikia ndoa. Umeshaambiwa kwamba ndani ya ndoa kuna nidhamu yake, lakini ile ya kazi ni msanii kule, anaishia kule kule, tunajua huko ni kusaka shilingi.
Baada ya kuteremsha abiria tunarudi, mada yetu inaendelea kama kawaida.
ila za hapa Arusha hapo nyuma wakina mama walikuwa wanabano sana. Nafikiri hata wewe Masai unajua.
Ndio.
Wakina mama yao walikuwa hamna kutoka yuko huko nyumbani. Sasa baada ya kutoka kuja kuchacharika sasa.
Nini kifanyike?
Kwa kweli huwezi kutafuta mbadala eti kwamba warudishe wamama warudi nyuma, kwa sababu kama unavyosema, kama unavyoona, huu ni utandawazi. Na utandawazi huu hasa ni kuachana mfumo dume. Na huu mfumo dume ndio unaona wanawake kwamba sasa wanapokuwa wanachukua ile majukumu kama wanaume, ndio sehemu mojawapo unaona kwamba imeweza kuongeza vipato, imeweza kuwaondolea uoga. Sasa unataka warudi Misri?
Tunataka warudi Misri.
Na kweli, kweli kabisa.
Haya, hapo mheshimiwa hapo. Nini kifanyike?
Kitu ambacho kinatakiwa kufanyika, mimi nafikiri ni mfumo wa utandawazi unavyokwenda. Kwa hiyo watu wanajikuta katika hiyo hali tu automatic. Kwa hiyo kuwanoma tena warudi, nafikiri ni ngumu.
Kama kawaida watu wanazungumza mada.
Eh.
Niona leo tumepata ukweli vile ambao mlikuwa mkinibizia kule Sadalama.
Mimi napenda lakini
Sasa mmeona.
hatukukubishia, hakukubishia.
Mnibisa we.
Mimi napenda lakini napenda.
Umeona?
Vizuri.
Inalipa kama kawaida.
Napenda.
Na kwa wale ambao mko mbali huko, mkija la Arusha huku mnatoka kule, mkifika hapa leta tano
Lazima uende na spidi hiyo hiyo hapa kazi tu.
unakimbizana na hela. Hela inakuwa na mbio, unakimbiza mpaka unakoma, jasho inatoka puani.
Hapo kazi.
Ukifika la Arusha, tembelea hoteli Aquilini, utaona kazi pale.
Ni kweli.
Break first, break second, break fourth, wote yanapatikana hapo. Na kama unataka kujua sisi tutakuwa wapi siku ya leo, tembelea ukurasa wetu wa Facebook, utaona romani kwamba kesho utakuwa wapi, na hapo ndio utakapotoa hoja yako.
Ni kweli kabisa.
Tupa hoja yako hapo.
Ni kweli kabisa. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, twendeni kwenye Bus Pop.
Mambo vipi Mtanzania? Karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo nasema, je, unaamini vyanzo vya tafiti vinavyotoa utafiti juu ya mambo mbalimbali? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Mimi siviamini kwa kweli, kwa sababu kwa mfano mtu anasema wanafanya utafiti wa uchumi kupanda, wanaoenda kuwahoji ni kwanza, hatujawahi kuona anayehojiwa ni nani.
Kuviamini tunaviamini kwa sababu si vinafanyika na vinaonekana.
Sasa kwa sababu mimi siviamini. Kwa sababu gani? Kwa watu waweza walikuwa wanafanya nani hawakufika huku.
Yaani kifupi, utafiti hauendani na maisha yetu halisi tunaoishi wa Tanzania, ila inabidi tukubali kama tulivyozoea.
Baada ya hiyo basi, kitu gani kinaendelea Masai?
Nasisitiza tena kwa wale ambao mnatembelea mitandao ya kijamii, unaweza ukaingia YouTube ukaandika Minibuzz Tanzania ukatazama kipindi yetu yote bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tukiwa Arusha tumemaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.